Halo Tiboroha.
Habari za
Safi, heshima yako.
Sema bwana Lugano, mambo vipi?
Safi, unaendeleaje?
Mungu ananijalia bwana, sijui wewe.
Nikasema nikutafute. Nikasema nikutafute bwana, kutokana na hili jambo ambalo tushe kuzungumza kipindi cha nyuma wakati Yanga wanamwajiri Pedro Gonçalves.
Aha. Nilichokuambia umekiona hujakiona?
Ndio maana nikasema nikutafute angalau niambie pia na uwashauri Yanga kwa kile kitu ambacho kinafanyika kwa sasa, pengine kwa sababu wewe ni mtaalamu wa masuala ya michezo, ulishakisema na kimekuja sasa kwa maana ya kutokea kama kilivyokuwa mara ya kwanza.
Ndio.
Ndio. Kwa upande wako, kwa kitu ambacho kimetokea Tiboroha, kufukuzwa kwa Pedro Gonçalves, kwa upande wako kwanza umepokeaje?
Mimi kimsingi sikushangaa. Sikushangaa kwa sababu hii hali niliitabiri mapema na nilikwambia Lugano wakati anaajiriwa huyu kocha, nikasema mimi nimesoma profile yake, namuona muda mfupi sana ambao amefanya kazi kwenye vilabu, lakini kwa muda mrefu sana amefanya kazi kwenye timu ya taifa. Sasa kwa watu ambao tuko aware na training studies, umenisikia?
Ndio.
Yaani studies za ufundishaji wa michezo, kuna kitu nakiita consistency katika planning na kuimplement kitu, umenielewa?
Ndio.
Consistency ya mtu ambaye hana uzoefu wa kufanya kazi kwa mwaka mzima akiwa anafanya kitu kimoja, huyu mtu hawezi kuwa sawa na mtu ambaye programu yake ni ya kuangalia wachezaji wazuri, anawakusanya naweka kambini kwa wiki 2 au siku 14 kwa programu ya muda mfupi, waneno nampa matokeo. Hao ndo makocha wa timu ya taifa, na ndio maana mbinu zao nyingi makocha wa timu ya taifa uchezaji wao huwa ni tofauti na vilabu vya ligi.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Unaweza ukamuona hata Gamondi
Ndio. Na kupata vizuri.
yangu, kuna vilabu vina falsafa zao na vinahitaji hiyo falsafa yao ionekane kwenye ligi.
Ndio.
Kuna mechi ambazo ukisha kuwa predictable zinazidi kuwa ngumu kwako. Nani aliyetegemea jana KMC angefungwa goli moja kwa shida na Yanga?
Na huenda pia naye angepata penalty ingekuwa sare sare hapo.
Hakuna aliyetegemea. Exactly. Hakuna aliyetegemea, na hakuna aliyetegemea kwa sababu Yanga sasa hivi imekuwa chini ya Gonçalves, imekuwa ni very very predictable. Mchezo wake unajulikana, wanacheza namna gani, na ndio maana imekuwa hata ngumu kushinda mechi ya dabi mwaka huu. Mimi nikwambie kusema leo ukweli, kwa uwezo wa wachezaji wa Yanga, kwa depth ya kikosi cha Yanga, hakuna timu Tanzania ambayo inaweza ikamatch na Yanga toe to toe kama ina mwalimu mzuri.
Ndio.
Nafanya analysis ya kitaalamu kwa timu ya Yanga ilivyo. There is no team in this country that can match toe to toe with Young Africans. Haipo.
Kwa maana Yanga ina usajili mzuri sana.
Ina usajili mzuri sana, lakini Young Africans kwa muda wa miezi kadhaa iliyopita imekuwa chini ya mwalimu ambaye alikuwa walimu ambao walikuwa hawawezi kuitoa sehemu ilipo na kuipeleka sehemu nyingine. Hili ndio tatizo ambalo nilikuwa nimeliona, na mimi nilisema mwanzo na nilikwambia Lugano, nasubiri kuwa proven wrong.
Sasa ndio.
Unakumbuka?
Kabisa, nakumbuka.
Nilisema nasubiri kuwa proven wrong na nitakuwa tayari kukiri kwamba bana mtu ameniprove wrong.
Tuliongea live, lakini pia tuliongea huku tukionana ana kwa ana.
Yes. Na nikaendelea kukuambia mambo yale yale. Na nadhani tulipokuwa ana kwa ana tuliongea kwa kirefu sana.
Kabisa. Ndio.
Na nikakwambia kwa nini naamini zile. Umenielewa?
Kabisa.
Na nataka nikwambie Young Africans, ushauri wangu sasa nataka kuambia.
Ndio.
Young Africans nadhani wameanza kuona kwamba baada ya kufanya mabadiliko ya muda mfupi imekuwa inacheza consistently Champions League. Imekuwa inafanya vizuri. Sasa hivi ni timu ambayo hata timu za Champions League zikija zinajua zinakuja kucheza na Yanga. Tayari fans wake wana expectations. Na timu yenye expectations huwa ni timu kubwa. Si unanielewa?
Ndio.
Ukishasikia timu yoyote ina expectations, ujue hiyo timu tayari imeshakuwa. Young Africans sasa hivi wanatakiwa kujua kwamba timu yao imeshakuwa.
Timu iliyokuwa miaka 10 iliyopita. Sasa hivi it's a very big team in terms of budget, in terms of recruitment, in terms of quality ya players. Hii timu sasa hivi imeshakuwa inahitaji coaches wenye ambitions za kushinda, inahitaji coaches ambao wana high profile za kucheza mechi za ligi na mashindano yanayofuatana. Lakini tukiwa tunaendelea kuleta nani makocha kwa sababu tumesikia sehemu fulani anafanya vizuri na timu ya taifa, I'm not sure kama tunajua tunachotaka kukifanya kama club.
Sawa, kuna kitu ndio.
I'm very sorry, naomba viongozi wa Yanga wabadilike na waiangalie hiyo timu yetu kwa timu yao kwa staili hiyo.
Sawa, kuna kitu fulani nataka ukitazame kwa jicho la kitofauti. Mfano hivi mtu ambaye alimwajiri Romain Folz, inawezekana ndo huyo huyo ambaye amemwajiri Pedro Gonçalves, lakini hoja ambazo zilikuwa nazungumzwa kwamba Romain Folz hatoshi kuifundisha Yanga, sio kama utakuwa unazikumbuka, zilikuwa ni hoja za kwamba aendani na mfumo wa Yanga.
Ndio.
Vipi kuhusiana na Pedro Gonçalves? Naye hoja ni zile zile. Kwa upande wako comment yako ni ipi hapo?
Ndio maana nimesema kuanzia mwanzo, vilabu sasa hivi vinakuwa na falsafa, sio?
Ndio.
Kwa hiyo klabu inapokwenda kutafuta coach, lazima itafute coach ambaye anaendana na mahitaji ya timu yake. Maana na naamini ni kutokana na huo mfumo ambao tumekuwa nao tunaangalia timu za Tanzania zikicheza kwa miaka mitatu, minne, mitano iliyopita. Sasa hivi tunahitaji tupate makocha wa aina hizo. Unapoleta kocha ambaye falsafa yake ni tofauti na wachezaji ulionao, ukawa unajua kwamba unajiandaa kufeli. Labda nikwambie nani kitu cha rahisi na kujua.
Ndio.
Falsafa zinatengenezwa kwenye kitu kinaitwa system, I mean style of play. Umenisikia?
Ndio.
Style ya play maana yake ni kwamba tunacheza namna gani?
Of play.
Umenisikia?
Ndio.
Tunacheza namna gani?
Namna gani?
Na kuna swali pia, tunachezaje?
Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Ukisema tunachezaje na tunacheza namna gani, hapo utakuwa unaongelea style, wakati huo unaongelea system.
Ndio.
Sasa unapokuwa na kocha, system kocha yote anafundisha. Style ni kitu kingine.
Okay.
Style is either you play direct football, is either you play circulating football, au unacheza defensive game. Sasa Yanga inacheza mpira gani? Na ili ucheze defensive game, kuna aina ya wachezaji ambao wanatakiwa wasajili, ambapo ukiingia watu wote wanajua hii ndio timu yetu inachezaga namna hii.
Ndio.
Angalia usajili wa coach kama Jose Mourinho ambaye anacheza ni bingwa wa defensive game na kupiga counter attack. Unajua wachezaji anaotaka kuwacheza kucheza nao sio sawa na wachezaji wanaotumia falsafa za Barcelona au falsafa za Bayern Munich.
Kabisa.
Umenielewa? Ambao wao wanatakiwa wacheze mpira. Kuanzia style ya kucheza ndio inayo determine aina ya wachezaji unaowasajili. Conversely, unapokuwa na aina ya wachezaji fulani uliowasajili, lazima uangalie mwalimu atakayekuja atafiti vipi na hao wachezaji. Sasa niambie, miaka kadhaa umemleta Nabi, timu inacheza. Umemleta nani Gamondi, timu inacheza. Umemleta huyu nani huyu Side Ramovic, timu inacheza. Umemwacha Miloud, timu inacheza. Unamleta nani?
Romain Folz.
Romain Folz. Timu inapaki basi napiga ndefu. Wachezaji wana confuse. No wonder unaona wachezaji kama wakina Pacome hawana spark ile tuliyozoea kuiona.
Ndio.
No wonder wachezaji kama wakina Nzengeli hawana spark tuliyozoea kuiona. No wonder watoto kama hao walioingia wakina Okello imewachukua muda kuonekana kwa sababu aina ya mpira ambao unafundishwa na mwalimu aliyekuwepo. Sasa hii ngoma ya kugawa tonge nani tumeze, ndio mpira ulikuwa unachezwa sasa hivi uachwe, watafute mwalimu ambaye anaweza kutufanyia vidimbwidimbwi tuone mpira wa kueleweka chini.
Sawa. Jonas Tiboroha, wewe ulikuwa kiongozi ndani ya klabu ya Yanga, tena mkubwa kabisa kwa nafasi ya katibu ambapo sasa hivi wanaita CEO. Bila shaka unaweza ukatoa ushauri kwa Engineer Hersi Said, au umeshampigia tayari, au kama kuna chochote unaweza ukamwambia hasa kutokana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, nini anatakiwa kukifanya
Nimefika leo, mimi nitamtafuta in person na nitaongea naye na nadhani nitamshauri vizuri, kwa sababu hii iko katika interest ya watu wengi, na tungependa tuone Anapata kocha ambaye anaweza kukaa naye walau miaka 2.
pale?
Yanga inahitaji kuwa consistent kwenye mambo inayofanya. Yanga inatakiwa itengeneze bridge ya kuanza kufanya vitu nje ya Tanzania. Kwa Tanzania hatuna kitu na makocha wabovu hivyo hivyo Yanga itachukua ubingwa. Lakini nje sasa, unanisikia?
Ndio.
Nje itakuwa ni kazi. Kwa hiyo mimi ni kuahidi tu kitu kimoja kwamba nipo da, nitamtafuta Hersi na nitamshauri.
Lakini wakati unaenda kumtafuta Engineer Hersi Said, unaamini ndani ya Yanga kuna kamati ya usajili? Kamati ya usajili ndani ya klabu ya Yanga, au Engineer Said mwenyewe ndo anasajili mwenyewe?
Hapana, Young Africans sasa hivi na system ambayo wanafanya kazi pamoja, na nadhani ishawahi kuiongea siku moja, na waunga mkono sana ile kamati ya utendaji ambayo actually kwanza inafanya vitu kama siafu na sisimizi. Mara nyingi wanapokuwa na decide vitu wanafanya pamoja, na nadhani hata collection ya information wanapokuwa wanatafuta kocha huwa wanakaa chini wana discuss. Mimi binafsi sikujua ni kwa nini walimchagua huyu jamaa kuja kufundisha, lakini nadhani kilichokuwa kimewavutia zaidi na walichokuwa wamekipanga sana kufanya, walikuwa wanahitaji kupata mwalimu ambaye ana kitu kipya ambacho kinaweza ikatumika kwa ajili ya mechi na mashindano ya kimataifa. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa logic yao, kwa sababu baada ya kuondoka Nabi na Gamondi, sidhani kama walikuwa wamempata mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuwafikisha pale wanapotaka. Kwa hiyo wakawa wanaangalia profile ya walimu ambao wanafanya vizuri kimataifa, wakafikiri kwamba basi kumchukua huyu Pedro Gonçalves ingeweza ikasaidia. Lakini kwangu mimi ningekuwa nimekuwa rich kutoa ushauri, ningewaambia Pedro Gonçalves anafanya vizuri kwenye timu ya taifa, anaweza asiwe perfect match kwenye klabu kwa sababu ya muda ambao unaotumika kufundisha timu ya taifa na muda unaotumika kufundisha vilabu. Nature ya wachezaji wa timu ya taifa na nature ya wachezaji wa vilabu ni ngumu sana. Hata ile control ya timu ya taifa na control ya wachezaji wa vilabu ni tofauti. Kuna variables nyingi sana za kuangalia kabla hujaenda kumchagua mwalimu.
Kwa hiyo unaweza ukasema hawakufanya research.
Mimi nadhani no, hawakufanya research. Kama research yao walifanya, basi hawakuwa wamekusanya data vizuri, kwa sababu ilikuwa wanatakiwa wawe na maswali ya what if, au sio, mle ndani itakuwaje kama ikiwa hivi.
Ndio. Ndio.
Nadhani wangeweza kufikia namna ambayo ina uamuzi ambao ungewabeba kwenye chaguo lao.
Sawa, wakati huu wanaachana na Pedro Gonçalves kipindi hiki. Ndio wameshaachana naye tayari, lakini wanapewa waamuzi kwa maana makocha wasaidizi kuwa macaretaker wawili kwenye timu ya Yanga. Uoni kama ulikuwa ni wakati sahihi sasa wa kumleta kocha mkuu aanze kuona mapungufu yaliyoko ndani ya Yanga ambayo yatawezesha kutoa ushauri wa mchezaji gani asajiliwe kutokana na style ya play ya Yanga, ili kuepuka kwa maana ya asije akaja kocha amesajiliwa wachezaji ambao wako tofauti na uchezaji ambao yeye anauona ni sahihi katika staili ambayo Yanga wao wanahitaji kumchezesha. Unaona kama kulikuwa kuna haja ya kumleta mapema wakati wanamfukuza Pedro Gonçalves, angekuja kocha mwingine ambaye sasa angeweza kuona mazingira na kuandaa wachezaji wa msimu ujao na mashindano ya kimataifa?
Nataka nikwambie kitu kimoja, Lugano.
Ndio.
Hamna kitu kigumu kama kupata kocha kipindi ambacho ligi inaendelea au inaenda mwisho. Hiyo ni zoezi gumu sana ndugu yangu, ambalo usipoangalia unaweza usifanikiwe. Na ninachokijua mimi sasa hivi kumpata kocha ambaye ni mzuri halafu hayuko sokoni sio kazi rahisi. Yaani hayuko kazini sio kazi rahisi. Kwa hiyo natambua kabisa kwa nini wameamua kuwaweka caretakers ili waweze kutumia muda huu kusearch mtu ambaye wanayefikiria anaweza kuja kuwasaidia. Most probably majina yao yote wanayotafuta, hata majina nionayo mimi bado wako kazini.
Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Walimu ambao nawafikiria mimi nipendekeze, walimu wa namna hiyo bado wako kazini.
Ndio.
Kwa hiyo sio rahisi ukavunja mikataba yao kabla hawajamaliza ligi ili uweze kuwatumia wewe. Kwa hiyo naweza nikaelewa kabisa ni kwa nini Young Africans wanafanya hivyo. Hata hivyo wanaweza wakaanza kumtafuta, kumbembeleza kocha wanayetaka kumchukua, wakaanza kumuonyesha profile za wachezaji alionao, wakaanza kumuonyesha games zinazochezwa, Ili huko aliko ye mwenyewe aanze kuanza kutoa hata mawazo yake ni nini anachotaka kukiongeza kwenye timu kabla hajaja kuichukua timu. Lakini endapo kama wana uwezo, wana economic muscle ambayo wanaweza wakaenda wakachukua kocha yoyote mkubwa wote kule aliko, akavunja mkataba wakamleta, mimi nasema wawe wageni wangu. Wazungu kwa kia tunasema let them be my guest.
Ndio.
Wafanye hivyo. Umeelewa?
Ndio.
Wafanye hivyo kwa sababu kama unavyosema itakuwa ni muhimu sana wamalize ligi na kocha ambaye anaiangalia timu yake ili aweze kujua mwisho wa siku anaenda kutengeneza namna gani kwa ajili ya msimu unaoanza wa 2026-27.
Jonas Tiboroha, nimekuchosha sana na hatuwezi kumaliza sasa hivi, itabidi nikutafute ana kwa ana tufanye interview, itakuwa pia ni jambo jema sana. Najua yapo mengi sana.
Nipo mjini, nitafute tu.
Asante sana.
Haya.
Asante sana. Naam, ni Tiboroha huyo tulikuwa nazungumza naye kwa maana ya moja kati ya viongozi ambao amepita ndani ya klabu ya Yanga kama katibu wa klabu ya Yanga wakati huo amehudumu pale na mambo mengine kama hayo. Kazungumza mengi sana ambayo tumezungumza na Jonas Tiboroha. Tutamtafuta tuweze kuzungumza kiupana zaidi. Kumbuka ni kiongozi ambaye yuko ndani ya klabu ya Yanga ambaye pia anaweza akatoa ushauri kama ambavyo amesema atamtafuta engineer aweze kutoa maoni yake nini kifanyike. Lakini tumezungumza mambo mengi sana tusingeweza kumaliza. Ni mtu ambaye ana material mengi sana, lakini tutamtafuta. Endelea kuifuatilia Bentv, endelea kuifuatilia Like Media, utaenda kupata kitu kikubwa zaidi kwa mtaalamu huyu ambaye ni mtaalamu wa soka, lakini pia ni kiongozi ambaye amesha kupita ndani ya klabu ya Yanga. Lugano Israel ndio jina langu.